Habari mwanamichezo, na karibu kwenye chaneli yako pendwa kabisa soka. Hapa ni Yoven TV. Hapa unapata taarifa zote zenye ukweli na uhakika kuhusiana na soka hili la Tanzania na duniani kwa ujumla. Na leo hii Young Africans, tukio kubwa zaidi ni kwamba wameweza kuachia jezi ama kutoa jezi rasmi ambazo zitakuwa zikitumika katika michuano ya NBC Premier League na CRDB Federation na hata michuano mingine ambayo itakuwa ikiendelea ndani ya Tanzania kama ngao ya jamii ambayo inatarajiwa kupigwa mnamo Septemba 16, na jezi hizi pia zitaanza kutumika rasmi kunako siku ya Yanga Day, ambapo Young Africans watakuwa wakifanya tamasha lao kubwa na adhimu kabisa la Yanga Day ambalo huwa likihusisha kilele cha siku ya mwananchi, ambapo ni siku moja ambayo ni bomba sana na huwa wananchi wakisherehekea na kwa michezo mbalimbali, ila kubwa zaidi ni hitimisho la siku hiyo kwa mchezo maalum ambao huwa ukipigwa kati ya Young Africans na timu ambayo itakuwa imealikwa. Na hivyo basi Young Africans wameweza kutoa jezi hizi, na kwa upande wa jezi ya nyumbani ni hii jezi ya kijani. Young Africans wameweza kutoa jezi hii ya kijani kuwa kama jezi ya nyumbani, nikimaanisha kuwa ni jezi ambayo itakuwa ikitumika katika michezo ambayo Young Africans atakuwa ni mwenyeji ama atakuwa yuko nyumbani. Na dimba ambalo Young Africans huwa analitumia katika michezo ya nyumbani ni KMC Complex, ambapo Yanga huwa wanajidai hapo na kucheza michezo yao ya nyumbani kukipiga dhidi ya timu pinzani katika uwanja huo wa KMC Complex. Na kwa upande mwingine ni jezi ya ugenini ama away kit. Away kit Young Africans wanayo hii ya njano, mpauko wa orange. Hii ni jezi ya njano, ila ukiangalia unaweza kuiona kama ni jezi fulani ambayo ni orange mpauko, lakini kwa sasa hivi ni jezi ya njano ambayo itakuwa ikitumika na Young Africans. Na katika jezi hii wameweza kuonyesha utundu kidogo Young Africans, kwani wameweka tarehe ambayo Simba waliweza kukimbia, ambapo ni tarehe 8 mwezi wa 3 mwaka 2025, kwamba Simba walisepa. Wameandika maneno hayo walisepa, wakimaanisha kuwa Simba Sports Club hawakuweza kushiriki mchezo huo kutokana na sintofahamu iliyoweza kutokea kipindi hicho kwenye siku hiyo, ambapo kabla ya mchezo huo tarehe 2 Simba ilisadikika kuwa walizuiwa na mabaunsa waliokuwa mabaunsa Young Africans kuweza kuingia kufanya mazoezi katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, na hivyo basi Simba wakaweza kutoa barua ya kugomea mchezo dhidi ya Young Africans mpaka pale swala hilo litakapokuwa limetatuliwa. Na hivyo basi kama ilivyo ada, busara ikaweza kutumika na matakwa kidogo ambayo Young Africans walikuwa wakihitaji yaliweza kutimizwa, ambapo Young Africans naye akaweza kucheza mchezo dhidi ya Simba na Simba kuweza kupoteza mchezo huo kwa Young Africans kushinda goli 2-0 na kuchukua ubingwa wa NBC Premier League kwa msimu uliopita. Kwa hiyo Young Africans katika jezi hii ya njano wameonyesha utundu kweli kweli, na ni jezi moja ambayo ni nzuri ambayo hata mimi ningependa kuwa nayo na nitatamani kuwa nayo pia, na sito sita kuichukua. Je, wewe unaonaje? Unaweza ukatuandikia hapo maoni yako. Wewe umeionaje jezi hii? Andika maoni yako kuhusiana na jezi hii ya away kit ama jezi ya ugenini. Je, unaionaje? Na tuandikie na sisi tutakusikiliza, na nitaruka na maoni yenu hapa live. Nitarusha maoni yenu hapa hapa Yoven TV. Je, kwa sasa jezi nyingine ni jezi ya home, no, ni jezi ya third kit. Third kit ni jezi ya tatu ama jezi ya nyongeza ambayo Young Africans watakuwa wakiitumia katika mechi kadhaa ambazo watakuwa wamependa kuitumia. Na hivyo basi Young Africans kama ilivyoada, jezi ya tatu huwa ni nyeusi, na katika jezi nyeusi Young Africans hawajawahi kukosea hata kidogo. Basi na leo hii wanakuletea jezi nyeusi ambayo ni jezi bomba sana na jezi nzuri ambayo Si kila mtu ama si kila mmoja wetu anaweza kuimiliki tu. Hii inatakiwa kumilikiwa na watu wenye hadhi kubwa, hususan mashabiki wa Young Africans. Kwa hiyo basi, jezi hii nyeusi ni jezi moja ambayo huwa inampendeza kila mmoja, na jezi hii huwa inampendeza kila mmoja ambaye ni mwananchi tu ama ni mshabiki wa Young Africans. Kwa hiyo basi, leo hii Young Africans wameweza kuonyesha jezi hiyo, na ni hii kama unavyoiona hapa. Una maoni gani kuhusiana na jezi hii ya nyongeza ama jezi ya tatu ambayo ni jezi nyeusi na inaonekana kuwa ni jezi kali kweli kweli na jezi nzuri ambayo haijawahi kutokea katika timu zote za Tanzania kushiriki ama kutengeneza uzi kama huu. Kwa hiyo basi Young Africans, uzi huu ni uzi wa third kit, uzi wa tatu, na ndio uzi wa mwisho kwa Young Africans. Na ikumbukwe kuwa Young Africans pia huwa na utaratibu wa kuachia jezi nyingine kwa ajili ya michuano ya kimataifa. Hivyo tusubirie jezi ambazo zitatumika rasmi katika michuano hiyo, kwani bado hawajatangaza, ila kwa hizi ni jezi za michuano ya ndani ambayo itaanza hivi karibuni. Na kama kutakuwa na taarifa yoyote kuhusiana na jezi, labda hawatotumia tena jezi zingine zaidi ya hizi, utapata taarifa hapa hapa kupitia Yoven TV. Usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa zote kuhusiana na michezo ya hapa hapa Tanzania, Afrika na hata duniani kwa ujumla. Wewe ni wa thamani zaidi. Subscribe chaneli hii uwe karibu na ulimwengu wa soka, uwe karibu na ulimwengu wa michezo.